Na Tadeo Lwanga ni changamoto kwangu mimi binafsi. Nilikuwa naamini ni sehemu ambayo Tadeo anacheza vizuri sana akiwa na Mzamiru Yassin. Awareness ya Jonas Mkude imekuwa ni changamoto, uwezo wa kuelewa mazingira, uwezo wa kucheza objective football imekuwa changamoto kubwa kwa Jonas Gerard Mkude, na ni sehemu ya midfield ambayo Tadeo alikuwa analazimika yeye binafsi kufanya kazi nyingi chafu, wakati Jonas alikuwa hana kitu ambacho anaweza akaofa kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo eneo la kwanza ni squad selection katika eneo la midfield ilikuwa changamoto, lakini nafikiri kitu cha pili ni approach ya mchezo. Sasa unajua Simba hachezi direct football. Kaizer Chiefs kama umeona Priska wanacheza direct football. Direct football imegawanyika. Kuna aina ya mpira unaitwa intercontinental direct football, kwa maana ya kwamba you need two passes, yani pasi mbili pasi tatu upo kwenye goli la mpinzani una convert. Ndio kitu ambacho Kaizer wamekuwa wakikifanya. Simba ni timu ambayo inapenda zaidi kucheza the beautiful game, ojogo bonito, yani wanafungua pasi fupi fupi, wanafika kwenye lango la mpinzani, lakini Kaizer walikuwa wanawasubiri Simba wafike kwenye eneo lao, wapore mpira alafu waondoke kwa counter attacks. Sasa kwenye numerical superiority, kwa maana ya kwamba eneo na namba, Simba walikuwa wanazidiwa idadi ya watu kwenye eneo na namba ya watu kwenye, I mean idadi ya watu kwenye eneo na eneo lenyewe. Kaizer walikuwa wanaiona nafasi na wanaitumia nafasi, na mabao yao matatu yamefungwa kwa mfumo wa crossing, kwa maana ya kwamba yote yanatokea pembeni. Kwa hiyo kwenye aina ya mchezo Simba inabidi wabadilike kujaribu zaidi kucheza direct football kulingana na mchezo husika. Lakini kiufundi pia mabao yamepitia kwa Mohamed Hussein, mabao matatu kama sikosei. Kuna shida kubwa, kuna link kati ya Clatous Chota Chama na Mzamiru, I mean na Mohamed Hussein ilikuwa changamoto Priska, kwa maana ya kwamba Kaizer waligundua Chama harudi ku track back, yani havuki mstari wa chini kumsaidia Mohamed Hussein. Kwa hiyo wakaona ni eneo hili ambalo wanaweza wakalitumia kupata mabao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo waliconvert vizuri na wakapata matokeo. Lakini mwisho wa siku Priska, wakati mwingine pia credit kubwa kwa Kaizer Chiefs ya Makosi kwa namna ambavyo wamecheza. Ndio Simba hawakucheza vizuri ama hawakucheza kihesabu, sio kwamba hawakucheza vizuri, kwa sababu possession wise Simba alikuwa anamiliki sana mpira, lakini hesabu zile za kutrigger ndio ilikuja kuwa changamoto. Hii sasa tunawapa credit kubwa Amakhosi kwa namna ambavyo wao walicheza. Mwalimu Gavin Hunt alifanya homework yake vizuri kwa namna ya kutazama ubora wa Simba na kutumia madhaifu machache ya Simba kutengeneza matokeo, na ndo kitu ambacho ameweza kukifanya kwa kiasi kikubwa na kimemlipa. Na uzuri zaidi niliwahi kusema hapa kwamba unapoingia kwenye mchezo kama underdog unakuwa na faida nyingi sana, kwanza kwenye utimamu wa kiakili, lakini pia unakuwa una pressure ambayo inakusukuma. Yaya, kama ulikuwa unaona Kaizer walikuwa hawana pressure, wanakuja wanachukua mpira, wanaenda wanafunga, wanachukua wana drive, wanapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni two sided kwamba kulikuwa na tactic, kulikuwa na shida kwenye squad selection hasa katika midfield approach ya mchezo, lakini pia Kaizer Chiefs walikuwa na siku nzuri, na ndio maana Simba wameshindwa kupata matokeo. To be fair, walistahili Kaizer Chiefs ushindi wa leo.
Yahya Njenge, maoni yako na mtazamo wa kile ambacho umekishuhudia kwenye dakika 90 za Kaizer Chiefs dhidi ya Simba.
Nafikiri kwangu mimi binafsi kwanza nawapa sana credit Kaizer Chiefs kwa nidhamu kubwa ambayo waliionyesha. Nafikiri ni wazi waliwasoma vizuri sana Simba, inaonekana waliwafuatilia vizuri sana Simba katika michezo yao ya nyuma, pengine walijipa nafasi ya kujaribu kutazama videos na kupitia vyanzo mbalimbali ili kuweza kuwajua wapinzani wao, ubora wao uko sehemu gani na madhaifu yako katika eneo gani, na ndio maana pengine ilikuwa ni rahisi kwa Kaizer Chiefs kuweza kufanya kile ambacho wameweza kukifanya. Waligundua Kaizer hawawezi kushindana na Simba kunyang'anyana mpira kwa maana ya kushindana katika umiliki, wakawapa uhuru nafasi Simba ya kumiliki mpira, lakini wakawa wanawanyima nafasi ya kutengeneza mashambulizi yoyote ya maana kwa kukaa katika kila njia ambayo Simba wanadhani kwamba wanaweza kufanya chochote. Kaizer Chiefs walikuwa wanaonekana wanakuwa na idadi ya kutosha ya watu katika eneo lao, lakini mwisho wa siku Kaizer kitu ambacho kilizidi kufanya malengo yao yaweze kutimia ni umakini katika matumizi yao ya nafasi. Kama utagundua Priska, sidhani kama kuna clear chance yoyote ambayo Kaizer Chiefs waliipata wakaipoteza.
Kila nafasi ambayo tulihisi kuwa inaweza kuwa goli, moja kwa moja wameenda wameitumia na wamescore, wamefunga goli. Kwa hiyo unaona kwamba walikuwa na umakini mkubwa sana katika matumizi ya nafasi katika eneo lao la mwisho, na mwisho wa siku wakaenda kupata kile ambacho wanakitaka. Lakini pia kwa upande wa Simba, eneo ambalo nadhani Kaizer Chiefs waligundua madhaifu ni katika tuseme humu pembeni kwa klabu ya Simba, kwa maana ya upande wa kulia na kushoto.
Yeah, kwenye flanks
Kuanzia amezungumza Farhani hapa namna ambavyo Chama alikuwa anaonekana hampi msaada wa kutosha Mohamed Hussein katika namna ya kuisaidia timu ya kujilinda pale ambapo wanakuwa wamepoteza mpira katika eneo la timu pinzani.
ya ku track back.
Lakini kwa upande wa Shomari Kapombe niliona yeye mwenyewe kwanza alijitahidi kuwa na nidhamu kubwa sana ya kuwa muda mwingi kwa katika eneo lake, lakini pia tunafahamu Luis Jose Miquissone namna ambavyo alijitahidi pia kuhakikisha anarudi kutoa msaada kwa Shomari Kapombe, na inawezekana hali ile ilichangia kwa kiasi fulani kumfanya Miquissone asionekane yule ambaye tulikuwa tumemzoea kumuona akiwa mchezaji huru anatembea eneo kubwa la kiwanja. Alicheza kwa nidhamu kubwa ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama. Lakini upande wa kushoto ndio upande ambao ukiangalia ilionekana kama nafikiri magoli mawili ya Kaizer Chiefs yalionekana kama yametokea katika upande huo, lakini ni kwa sababu unagundua kwamba Mohamed Hussein alikuwa analazimika kubeba mzigo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba wapinzani wawili ambao wanakwenda kumfuata kwa wakati mmoja wasiweze kufanya kile ambacho wanakitaka.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kutumia pia madhaifu ya Simba kwa humu pembeni yakawafanya Kaizer Chiefs kufanya vizuri kwenye kesi ya upigaji wa cross na kutumia nafasi kufunga magoli. Kwa hiyo hata mimi pia nakubaliana na alichosema Farhani kwamba kwa namna ambavyo Kaizer walichanga karata zao, wamevuna kile ambacho walistahili kukivuna na wameonyesha kwamba walifanya assignment kubwa sana ya kuitafuta kuifahamu Simba ikoje, ina sifa katika eneo gani na ina madhaifu katika eneo gani. Lakini ukiitazama kwa upande wa Simba nafikiri walionekana kama ni timu ambayo yani wao walichagua kwenda kama magiant ambao wanakwenda kucheza vile walivyozoea. Kwa sababu ukiangalia tangu dakika ya kwanza Simba wanaonekana wanapambana kuwa na possession kubwa ya mchezo. Hawakuonekana kucheza kwa malengo zaidi ya kufikiria namna ya kupata goli kimbinu ili waweze kutulia zaidi katika eneo lao na kuheshimu kwamba pale ni ugenini. Walionekana.
Lakini Njenge naweza nikawa tofauti kidogo. Kwa unajua Simba miaka yote ule ndo mpira ambao yeye anacheza, yani hajawahi kubadilika kwenye aina yake ya mpira, na nafikiri hii ndo inamfanya awe predictable. Yani unajua Simba, labda nichukulie mfano, unaweza kawa ni wa mbali kidogo. Al Ahly mara zote anakuwa na driver mmoja, si ndio eh? Ambaye huyo driver ana uwezo wa kukaba kidogo, lakini ana uwezo mkubwa wa kushambulia, na ndio utamaduni wake. Ukimshika katika eneo hilo, maana yake umeidissolve timu nzima. Na Simba pia hilo ndo eneo lake kwamba ni a possess alafu aweze kucheza. Sasa inapokuja katika hali hii, unapokuwa predictable, maana yake mwalimu inabidi afanye kazi ya ziada kuubadilisha mchezo, na hata mabao namna ambavyo amefungwa ya haya, kama unakumbuka hata msimu ule ambao Simba anatoka robo, ni staili ile kwamba crossing, yani Simba ana udhaifu kwenye set pieces, mipira ambayo itakuwa ni ya kona, mipira ya cross ama foul. Simba ana changamoto hiyo, uwezo wa kwenda hewani kucheza aerial balls ndio imekuwa changamoto kubwa, na nafikiri ni developing issue kwa zaidi ya misimu mitatu minne. Yani Simba akikutana na timu ambazo zina wachezaji wana uwezo wa kwenda hewani na kuconvert mipira ya juu, wamekuwa ni watu ambao wana mlima mrefu zaidi wa kupanda, na ndio maana mwanzo nikasema ya kwamba unapofika katika hatua za knockout stages, hatua hizi za mtoano, watu wanacheza mathematical football, yani mpira wa hesabu zaidi na zaidi na zaidi. Sasa kuna kazi kubwa ya Phil Mavunga ambaye ni tactical analyst wa Simba kutazama portfolio ya leo kwa namna ambavyo Kaizer Chiefs wamecheza, wana muda mchache sana wa kwenda kufanya kazi ya kutumia yale madhaifu ambayo Simba amekuwa nayo kuconvert matokeo. Lakini all in all mimi naamini, yani ninachokiamini pia yaya una labda sijajua, lakini pia hata issue ya Kaizer pia kuna kitu ambacho wamekiwin pia nje ya uwanja.
Sahihi kabisa.
Yani Kaizer kuna vitu ambavyo Amakhosi wamewin nje ya uwanja. Kwanza kwa namna ambavyo waliwaandaa mashabiki, Kaizer waliamini wana msimu mbovu kuwahi kutokea.
Sawa.
Mashabiki wakaiondoa pressure kwenye timu kwamba jamani, tumefika hapa lakini it's okay, yani guys nendeni mkacheze, kitakachotokea nendeni mkacheze. Lakini Simba wakati wanapanda ndege, maana yake ni kwamba hii ni tiketi ya kwenda nusu fainali.
Wakati wanapanda ndege wanaamini kwamba Kaizer ilikuwa ni mechi, yani hii Kaizer ndo timu ambayo anatakiwa wacheze nayo. Sasa hii feel good factor nafikiri ndio imekuja kuwa changamoto kubwa sana. Katika hali ya kawaida Priska, haiwezekani mtu akawa na possession 78% alafu unaambiwa kapoteza mchezo.
Ya, sasa nadhani sasa unaweza ukarudi sasa Farhan kwenye hoja ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ulikuwa unaniambia hii ndio culture yao. Ni culture, lakini mwisho wa siku kuna stage unafika unapaswa kuishi ama kucheza na ama kuapproach mechi kwa mujibu wa namna ambavyo opponent wako yupo.
Sahihi.
Huwezi kusema kwamba mimi culture yangu ni kucheza tu, nitacheza tu hata nikikutana na nani.
Kweli. Na ndio maana
Ndio matokeo yake unaenda kukumbana na hii hali. Kwa hiyo kuna wakati
kwamba wao walikuwa wanawacha Simba wanacheza, wakichukua mpira tunaenda hapa tunakutana pale twende golini.
Hey, yeah.
kwa hiyo ni lazima kuna wakati ukubali kwamba unapaswa kwa mfano uko umekwenda away, ni lazima ukubali kuiapproach mechi kama wewe ni timu ambayo iko away. Ujipe nafasi ya kumuelewa zaidi mpinzani wako, kwa sababu kwa mfano at least dakika 10 15 za kwanza mara nyingi wanasema zinakuwa ni nzuri pia kutengeneza utulivu kwenye eneo lako ili uweze kumstudy mpinzani wako ana ubora sehemu gani. Lakini sasa jaribu kufikiria dakika ya 6 Priska, unafanya mistake, unaadhibiwa.
Unaadhibiwa.
Maana yake automatic kuanza kukubali kuadhibiwa mapema inakutoa zaidi kwenye ile hali yako ya kawaida ambayo umeizoea.
Lakini Yahya, falsafa ni imani, si ndio bana eh? Au tunakubaliana kwenye hilo? Ni imani, falsafa ni imani, si ndio? Ndo kitu ambacho mwalimu anakiamini. Mimi binafsi, it's okay Simba amecheza mpira, amepossess, it's okay. Lakini kuna changamoto, yani kuna makosa ambayo Simba wanayafanya continuously. Si mbaya Simba kudominate mpira, na katika mchezo huu amepiga, yani amemaliza mechi akiwa na shot on target moja ambayo imepatikana dakika ya 85 ya mchezo. Shot on target moja. Lakini ukiachana na hivi vyote, yani Simba kilichofanya wafungwe goli hizi nne ni makosa yale yale ya siku zote kwenye crossing. Yani hakuna shida wewe kwenye kudominate mpira, hakuna tatizo, lakini yale makosa yanajirudia namna ambavyo unafungwa.
Lakini ifike wakati pia Farhan tuwape credit na kuiheshimu level ambayo Kaizer Chiefs wapo, kwa sababu ukisema makosa yaliyo wafungisha ni makosa ya siku zote, kidogo mimi nitatofautiana na wewe, kwa sababu hatua ya makundi ya michuano hii ya Champions League Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilitoka na rekodi nzuri sana ya defense Priska.
Yeah. Yes, that's the point. Yeah.
Ilitoka ikionekana ni kati ya timu ambazo nafikiri iliruhusu goli moja kama kumbukumbu ziko vizuri au mawili kwenye hatua yote ya makundi.
Kweli.
Yeah.